Yes, was popping entertainment stories ni mara tu baada ya msanii ambaye alikuwa anacheza fresh kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na pia ameongoza kinoma noma kwa kusikilizwa kwenye mitandao ama kwenye digital platform ambazo watu wengi wanaenda pale kusimu audio ama kudownload kwa ajili ya kupata ladha fulani hivi na flavor ya Bongo Flava nchini Tanzania. Wewe mwana TZA unahitaji ufahamu ni artist ama msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania Mavokali ameshika nafasi ya tatu mara tu baada ya kuchukua nafasi hiyo ambayo watu wengi walikuwa wameshazoea msanii Harmonize Teacher Bakhresa anakaa namna hiyo, lakini namba moja imeshikwa na msanii Diamond Platnumz, namba mbili ni mwanadada Zuchu ama Zuhura Othman, namba tatu Mavokali, lakini namba nne tunamweka pale mzee baba Harmonize ndiye ameshika nafasi ya nne miongoni mwa wasanii ambao ngoma zao zinasikilizwa hatari zaidi pale Spotify. Spotify ni platform ambayo watu wengi sana wanapenda wanaitumia kwa ajili ya kustream, kudownload na kusikiliza music ama audio pale hivi. Lakini namba sita imeshikwa na msanii Mario TZ mtoto badi pia amezidi kucheza kinoma noma, ametubariki na ngoma fulani hivi ambazo zina flavor tofauti ya. Lakini namba saba imeshikwa na Official Hard Kiba, CEO wa Kings Music ambaye pia ni takriban miezi kadhaa imepita mara tu baada ya kumsaini ama kumchukua msanii ambaye pia naye ni wa kizazi kipya, si mwingine ni Vanilla Music. Sio kazani ni Vanilla zao, no, ni Vanilla Music. Harris huyo anacheza sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini namba nane imeshikwa na msanii Rayvanny Choi. Na siku takriban siku mbili zimepita Rayvanny bana, huenda watu wakawa wanafahamu labda yupo kwenye majonzi, sababu alikuwa kwenye mahusiano mazito na mwanadada Paula, lakini mahusiano yao bana alivyovunjika, Paula bana akapata mume na wakatangaza bana, tukacheki picha mitandaoni zimeenea kwamba amefunga ndoa hapa na pale. Rayvanny pia hakuacha kutia neno bana, au si bana, sababu anamfahamu fresh kabisa, akaona kwa nini nikunje moyo, akampa kongole na shukrani za dhati kwamba iwe heri na isiwe shari, ndoa yake iwe fresh kabisa. Lakini namba tisa imeshikwa na mwanadada Aisam Kim, pia ni artist nchini Tanzania ambaye ni wa kizazi kipya na achipikia na anafanya fresh kabisa kwenye game ya Bongo Flava nchini Tanzania, yeah. Lakini story nyingine ni mara tu baada ya Dogo Janja Janjalo kushindanishwa na msanii ambaye anafanya singeli nchini Tanzania. Watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Dogo Janja anafanya mziki fulani vya kubang bang, lakini kashindanishwa na msanii ambaye anafanya singeli hapa hapa nchini Tanzania, yeah. Simtaji sababu hata pia kwenye utoaji wa habari msanii huyo bana walimuhifadhi kiaina yake. Lakini namba 10 imeshikwa na Dulla Makabila ambaye tukubariki na ngoma ya Pita huko, yeah, usisahau kusubscribe.